Karibu msikilizaji katika sehemu ya 7 na ya mwisho kabisa simulizi Maamuzi Magumu. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo tulikuwa tumefika nyumbani kwangu na ambako nyumba ilikuwa imeungua na ukuta majivu tu. Sikuhuzunika na nikamwachia Mungu, nikasema mimi nakasema baby, twende kwanza kule nyumbani kwangu, maana kuna urithi wangu pia. Japo mimi ndo niliyemwacha, ila natakiwa kujua kinachoendelea maana nina mtoto wake ndani. Pia nataka niongee na mwanasheria wangu huyo mbwa. Ataandika talaka yangu akiwa huko kwa jela. Kwa tulikuwa tumeondoka mpaka ilipo nyumba ya Michael. Lakini getini kulikuwa kwa wazi na haikuwa kawaida. Tukaingia, mlinzi hakuwepo, tulimwangalia kila mahali hakuwepo kabisa. Tukaachana naye. Tukaamua kuingia sebuleni, lakini tulichokuwa tumekutana nacho aisee ilikuwa ni ngumu kumeza. Mina alinishika mkono huku akiwa anatetemeka sambamba na machozi mengi sana akiwa yanamiminika mashavuni mwake. Salim, hiki ni nini? Tukawa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu ya 6. Tuende pamoja katika sehemu ya 7 ikiwa ni mwisho wa simulizi yetu Maamuzi Magumu. Nikushukuru msikilizaji wangu ambaye umekuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho, aliyepata kupitia WhatsApp 0677062012. Nikushukuru sana kwa mchango wako wa nguvu kweli kweli na maana sana kwetu, lakini pia unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, heshima nyingi sana kwako kwa kuwa pia una mchango mkubwa sana. Wewe ndio sababu ya sisi Simulizi Mix kuendelea kufanya kazi hizi na kukuletea simulizi tamu zenye burudani na mafunzo ya kutosha katika maisha. Twende pamoja tumalize simulizi yetu hapa ya Maamuzi Magumu, tupate kujua nini hasa kilijiri. Anasema kilichokuwa mkutano nacho aisee ilikuwa ni ngumu kumeza. Subiri Mina, usimsogelee, acha nimwangalie kwanza. Nilimsogeza nyuma kwanza, maana aliogopa mno baada ya kumwona Jamila aliyekuwa akitokwa na povu nyingi sana mdomoni, na pembeni yake kulikuwa kuna vidonge vingi sana. Ni wazi kabisa alikuwa kaji overdose kwa lengo la kujiua. Nikamsogelea haraka mpaka alipolala na alikuwa anatapatapa tu. Mina hajafa bado. Salim, naogopa. Acha kulia sasa, tujue tunafanyaje. Tumpeleke hospitali. Na akifa ndani ya gari je? Salim, si bora afe kwenye gari kuliko kwa nyumba yangu. Nimepata wazo. Wazo gani? Subiri. Hapo nilikuwa nimetoa simu yangu nikawa nimempiga picha kadhaa na nilihakikisha yeye na madawa yake wanaonekana pamoja. Hiyo ina maana gani baby? Akipatwa na tatizo lolote ile, hii itatusaidia. Niliongea nikiwa nambeba Jamila. Mina alivua kitambaa chake na kumfuta povu zile, kisha haraka sana tukawa tumemkimbiza kwenye gari. Nilimpakia nyuma, Mina kama ameingia kwenye gari pia. Safari ilianza kuelekea hospitali. Mina alikuwa analia tu. Oh Jamila, umefanya nini sasa? Mina, hebu tulia kwanza mke wangu. Atakuwa sawa. Kwa nini sasa kafanya hivyo jamani? Uwi Jamila wewe. Ndio tusubiri sasa akae sawa. Atatujibu mwenyewe. Na akifa je? Tunamzika. Nini? Sasa mnaongea kirahisi rahisi tu hivyo. Sasa nifanyeje Mina? Haya madawa sikajipa mwenyewe. Alichoka kula chumvi bwana. Usinichoshe mimi na wewe. Mina kama ameendelea kulia tu huku kila dakika akiwa anageuka na kumwangalia Jamila ambaye alikuwa anahangaika tu kwenye siti ya nyuma. We Salim, Mina tulia basi jamani, unanichanganya eti. We Salim ametulia eti. Nani? Jamila katuliaje? Na hisi kafa. Hapo nilibana breki kwa nguvu sana haraka sana nikageuka na kweli alikuwa katulia. Umeona sasa Salim? Nilikwambia mimi, ona sasa. Tulia basi. Ah, nikafuka kwa hasira maana huyu alikuwa ananichanganya tu mwenyewe shavurugwa hapa. Niliwasha gari haraka nikakimbiza kama sina akili nzuri. Kweli baada ya muda tukafika hospitali na bila kuchelewa akapokelewa. Muda huo huo Mina alikuwa tamaniki, analia tu. Tulikaa mapokezi tukasubiri kitakacho kimetokea ndani ya chumba cha dharura. Mina kajilaza begani kwangu, ilibidi sasa nianze kumtuliza na nilimuelewa maana licha ya yote alikuwa ameishi na huyu binti muda mrefu sana. Hivyo amemzoea, hangeweza kabisa kuvumilia maumivu yake endapo kama mtu kama Jamila angefariki mbele yake. Baada ya kama dakika 45 daktari alikuwa ametoka. Wahusika mgonjwa ni sisi hapa daktari. Nyena ni kwake. Mimi hapa ni dadake, yani alikuwa dadangu wa kazi na huyu ni mume wangu. Kwa hiyo alikuwa ni mfanyakazi wenu, si ndio? Ndio daktari. Kwani imekuwaje? Mbona unasema alikuwa kwamba hayupo tena au? Nifuateni ofisini. Kwa hiyo tukawa tumeenda tukaingia, Mina alikuwa anatetemeka sana. Nikasema, Mina hebu tulia mke wangu. Unajua una mimba wewe. Usije kusababisha madhara kwa mtoto basi. Sawa. Tulikaa, daktari akasema, jamani, kwanza pole sana kwa kila kitu, ila niwatoe wasiwasi tu, mgonjwa wenu bado yupo hai, japo hali yake sio nzuri na mngechelewa hata dakika 5 zaidi basi mngemkosa. Ila Mungu ni mwema, mmefika kwa wakati. Of, asante Mungu. Minarusha pumzi na kutabasamu japo bado alikuwa anatetemeka. Daktari akasema, na ilikuwaje mpaka kanywa sumu?
Mina akasema, dokta, kusema ukweli sisi hatujui chochote kile, maana hatukuwepo kabisa. Ila tulipokuwa tumeenda nyumbani ndo tulimkuta yupo kwenye hali kama hiyo. Na hata mlinzi ambaye tungemuuliza hayupo yeye wala vitu vyake. Nadhani baada ya kuiona hali ya Jamila aliamua zake kuondoka na kukimbia kesi. Da, ese, poleni sana. Ila kwa sasa hivi mnaweza kumuona, ila muwe watulivu. Sawa dokta, kuliko tumeenda mpaka chumba alichokuwa amelazwa, tukaingia tukamkuta akiwa amelala kitandani, lakini hakusinzia, alikuwa macho. Anaangalia upande mwingine, machozi yanamtiririka tu. Tulipofunga mlango aligeuka na kutuangalia. Baada ya kutuona alikuwa ameinuka kama amekaa. Tulisogea mpaka alipo tukakaa pembeni yake. Dada Mina, kwa nini mmenileta hospitali? Aliuliza kwa analia. Wewe Jamila mzima kweli wewe? Kwa nini unataka kujiua sasa? Dada, ndo nilichotaka mimi. Asa nina maana gani hapa duniani? Na maana gani mimi ikiwa maisha yangu ndo yameishia hapa? Nilimshika mkono nikasema, Jamii, jamani, kwa nini unasema hivyo? Hebu usijipe jukumu la Mungu. Kuondoa uhai sio kazi yako wewe. Salim, unaongea tu kwa sababu sio wewe. Ila maumivu unayoyapitia nayajua mwenyewe. Maisha yangu yameharibika, najuta mimi. Kwa nini nilikuwa mjinga kiasi kile? Najuta mimi jamani. Michael, ulaaniwe popote pale ulipo, nakuchukia. Alikuwa ameongea kwa uchungu sana akiwa anaangua kilio. Mina akamkumbatia akasema, pole sana Jamila, nisikilize mdogo wangu. Hapo akitoka na kumwangalia Jamila, huu sio mwisho wa maisha. Utatumia dawa na maisha mengine yataendelea. Mbona kuna mamilioni ya watu tu wanaoishi na virusi lakini bado wana afya nzuri tu, na wanaokufa ni wazima kabisa. Ile wenye maradhi hayo ndio wanadunda tu. Usijali Jamila, utakuwa sawa mdogo wangu, sawa? Dada Mina, sawa. Nimeshakubali kuhusu virusi. Mimi ni mwathirika, lakini vipi kuhusu kiumbe tumboni kwangu? Namfanyaje mimi huyo mtoto Mina? Nini? Kwamba una mimba? Tujikuta tulikuwa tumeuliza kwa pamoja, ndio na mimba ya Michael. Nani mwingine dada kama sio Michael? Mwanaume mshenzi sana, muuaji. Nikasema, lakini kwa nini umekunywa madawa mengi kiasi kile na unajua kabisa una kiumbe tumboni? Nitaka nife naye. Kuona na faida gani? Ikiwa mamake nimesha kufa na maradhi na babake hamtaki. Unamaanisha nini? Dada Michael nilivyokuwa nimemwambia kwamba nina mimba, alinipiga sana na kuniambia kwamba nikamtafuta baba mtoto na hataki tena kuniona nyumbani kwake. Alinipiga mno. Sijui hata ilikuwaje mpaka mimba yenyewe hata haikutoka. Yaani hapa dada, nikikufunulia mwili wangu hautamaniki, na hata mlinzi alivyokuwa amekuja kuniamlia Michael alishia kumtishia bastola na kumfukuza kama mbwa. Kwanza nikaangalia na Mina. Da. Huyu binti alikuwa anatilia huruma nyie jamani. Japo aliyataka mwenyewe. Mina akasema, Jamila, kwa nini lakini uliingiwa na tamaa mdogo wangu? Uliona napendeza, ukajiona na faidi sana, ukaamua kuingilia ndoa yangu na kujimilikisha mume wangu. Na ulikuwa unaona kabisa kama Michael anavyonifanyia. Sijui ulikuwa unahisi mimi ndo sijui mapenzi na ndio maana nanyanyasika kiasi kile. Ila wewe ukaona kwamba unayaweza sana. Hivyo Bwana hawezi kuja kukufanyia wewe kama alivyokuwa ananifanyia mimi. Ona sasa kilichokukuta. Umeishiwa kupewa maradhi na mimba juu isiyokuwa na baba. Ndio maana najutia sana dada, naomba unisamehe. Usijali Jamila, mimi nimeshakusamehe. Ila naomba uniahidi kwamba hautojaribu tena kujidhuru. Na kweli dada, ila naomba niendelee basi kuishi na wewe. Na kweli nitabadilika dadangu. Nisamehe jamani. Nisamehe tafadhali. Jamila, mimi sina moyo wote tena wa kuendelea kuishi na wewe. Asiwezi kwa kweli. Hata ungekuwa ndo mimi usingeweza mdogo wangu. Samahani kwa hilo, ila la kukusaidia tu nitakupa pesa na urudi kijijini kwenu. Mama yako atakusaidia mdogo wangu. Kwa kuwa bado yupo hai basi huna pa kukimbilia kwa sasa hivi isipokuwa kwake. Maana huko mjini hata ukisema utafute kazi huwezi kupewa kazi ukiwa na mimba. Nadhani kukupa nauli ya kwenda kwenu na mtaji wa kuanzia biashara ndogo ndogo huko ni msaada tosha sana kwangu. Na hata hapo nimejitahidi sana kushindana na moyo wangu. Maana ulivyonifanyia sidhani kabisa kama nitakani hasa kwenye maisha yangu. Jamila alikuwa analia tu akasema, sawa dada. Hata hapo utakuwa umenisaidia sana. Maana nishakata tamaa kabisa dadangu. Asante, usijali. Mina kama amechukua simu yake, namba yako ni ile, si ndio? Ndio dada. Alibofya simu kwa muda kisha akamwangalia. Nimekutumia 600,000, nauli mpaka kwa ni shilingi 35,000 hivyo. Hapo una kama zaidi ya 550,000 hivi baada ya kutoa nauli. Nadhani ukifika kwenu hiyo pesa itakusaidia kuanza maisha yako. Asante sana dada. Sina cha kulipa. Usijali Jamila, talipwa na Mungu tu. Na pia kuhusu gharama za hospitali usijali. Tunalipa kila kitu. Hivyo utakaporuhusiwa usiwe na wasiwasi wote ule.
Asante sana dadangu, nashukuru sana. Sawa Jamila. Basi tuondoke maana kuna mambo tunakimbizana nayo. Kwa sasa hivi hatuna utulivu kabisa. Sawa dada, asante sana. Na vipi kuhusu mwanamke wake? Siku ile alivyokuwa amegundua kwamba kuhusu ukimwi, alimpiga sana nusu kumuua. Hivyo alikuwa amekimbia na hajawahi kabisa kurudi tena. Na atokomee kabisa mbwa yule. Utakuja saa ngapi kuchukua nguo zako? Nikiruhusiwa tu nakuja kuchukua niondoke. Hata hivyo nataka niondoke na gari la usiku maana siwezi kufika mchana. Na hali aibu yake siwezi kabisa kuistahimili dada. Usijali Jamila, baadaye. Asante sana, asante kaka Salim, Mungu akulipe. Usijali Jamila, kuwa na amani tu, utakuwa sawa. Asante. Basi tukaondoka, tulilipia gharama zote kisha tukaondoka. Njiani kama nimekumbuka kwamba nilikuwa natakiwa kuonana na mzee Khalid saa 7 mchana. Nikaendesha gari kuelekea nyumbani kwake. Baby, tunaenda wapi huku jamani? Unajua nyumba yangu imebaki wazi kule. Hebu tuende kwanza nyumbani. Usijali, mimi tutaenda tu. Ila hii ni appointment ya muhimu sana kwangu. Hapo sikusikia la mtu, maana nilikuwa nimeambiwa nitapewa chochote kitu kwa ajili ya kwenda kwetu kumuona mama yangu, hivyo akili yote ilikuwa kwa mzee Khalid. Baada ya kufika nilikuwa nimeacha gari barabarani, tukawa tumeingia. Baby, hapa siko kina Loveness hapa. Huyo Loveness mimi simjui, namjua Angel na Brett. Ndio, sasa si ndugu zake pia na wewe. Tulia sasa tumefika. Tusije tukasikika hapa ikaonekana kama mimi ni mbea bure. Odi? Karibu. Nilikuwa nimeingia nikawa nimekutana na Angel akiwa na baba mkwe wake. Walikuwa wanapiga story tu huku mdada mmoja akiwa anaandaa chakula mezani. Yule mzee akasema, "Oh, kijana wangu karibu sana bwana. Karibuni sana." Mama akasema, "Karibuni wanangu." Basi tukawa tumekaribishwa na baada ya kusalimia tulikaa pia. Nikasema, "Samahani mama, kwa sasa hivi sina muda mrefu sana hapa. Nilikuwa naomba kuonana na mzee kama yupo, maana aliniambia tuonane mida ya saa 7." Ndio mwanangu. Ndio ameingia mida tu hapa. Yuko bafuni anaoga. Oh, sawa mama. Baada ya muda kweli mzee akawa ametoka. Shikamoo mzee. Marhaba mwanangu, karibu. Asante mzee. Sasa mimi sina muda zaidi hapa, ngoja nikupe amana yako hapa. Alisema hivyo na kuingiza mkono kwenye kibegi chake alichokuwa amekuja nacho. Mama Angel akasema, mume wangu, kwamba unaondoka tena jamani? Ndio kipenzi, kwa sasa hivi nahitajika sana huko, yani kesi ni nyingi mno na mambo yaliyotokea ndo kabisa. Basi subiri chakula. Kama kipo tayari nifungashie tu, nitakila huko huko. Sawa mume wangu. Salim, inaonyesha ni mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyajui kuhusu kile kikundi. Ni kweli kabisa mzee, hata kazini nilikuwa naitwa mara chache chache sana, tofauti na wenzangu. Yaani kweli ni wazi kabisa walikuwa wamepanga kukutumia tu kwenye jambo lao kisha wakumalize. Kama ulivyokuwa umeniambia, ulikuwa umesikia akisema wenyewe. Ndio mzee. Na pia tulikuta mifuko zaidi ya 30 ya madawa ya kulevya ndani ya jumba lile na silaha kali ambazo hawakuwa na kibali cha kutumia. Pia kulikuwa na mifupa ya binadamu. Ni wazi kabisa kuna watu ambao walikuwa wamekufa na kuwekwa mle mpaka wakaoza na kubaki mifupa. I say. Sikuwahi kujua yote hayo. Pole sana kijana, ila kwa kazi uliyoifanya ya kujitolea kuhatarisha maisha yako kwa kuanika majangili kama wale kwa ajili ya raia wasiokuwa na hatia, serikali imetoa hii hapa kama zawadi kwako. Hapo alikuwa ametoa cheki kwenye begi lake na kunipa. Nilisoma SS kuamini macho yangu jamani. Nikamwangalia yule baba kwa mshangao nikiwa nimeachama mdomo wangu wazi kabisa. Alitikisa kichwa kukubali, ishara ya kuniaminisha kwamba ninachokiona hapo ndivyo kilivyo. SS sikutegemea hii cheki jamani, ilikuwa ni ya pesa nyingi mno. Asante sana mzee. Usinishukuru sana kijana wangu, mimi ndo natakiwa nikushukuru wewe, maana umenitoa kwenye mdomo wa mamba. Na pia hujui tu umeokoa maisha ya watu wengi sana kiasi gani kwa hiki ulichokifanya. Basi nikawa nimepongezwa sana pale na Angel alikuja, tulijumuika naye. Pia niliwatambulisha mke wangu mtarajiwa na walitupongeza sana. Basi tuliaga na kuondoka. Mina alinipongeza sana njiani. Alifurahi mno. Baby, unajua kwamba sasa hivi ni tajiri eti? Mimi nikacheka tu. Basi nikawa nimempigia mwanasheria wake nikamuelezea kila kitu. Alipanga waonane jioni. Na kweli majira ya jioni walionana, na muda huo mimi nilikuwa nimeenda benki kwa ajili ya kwenda kujua masuala ya pesa. Kweli nilikuwa nimewekewa pesa yote ile kwenye akaunti yangu niliyokuwa nimeifungua, na yenyewe ilikuwa na pesa kidogo. Baada ya kuwekewa pesa ile kwenye akaunti yangu, nilimpigia dalali wangu simu. Hello familia, vipi tajiri yangu? Asafi mzee, uko wapi? Ah, mishemishe tu, si unajua tena mjini hakupoi kaka. Sawa basi, mimi nilikuwa nahitaji mjengo aise. Alafu kweli kaka, nimesikia kwako paliungua moto eti. Ndio mwanangu, kesi hiyo.
Da, pole sana ise. Sasa unataka nyumba ya kupanga au ya kununua? Nataka kununua. Sawa sawa tajiri. Yaani mpaka kesho nitakuwa na majibu. Niambie tu nataka nyumba iweje iweje, nyumba ni vyumba vingapi, bafu ngapi, gereji ngapi au la. Yaani kila kitu niandikie tu. Kwa hiyo nikamwandikia nyumba ninayoitaka, akasema mpaka kesho ndipo majibu, nikasema sawa. Nikawasiliana na mpenzi wangu, akaniambia alipo, hivyo nikawa nimeenda kumfuata. Ulionana naye? Ndio, tumeshamaliza na nimesaini talaka. Na kuhusu hati za mtoto wake hivyo inayobaki ni saini yake tu. Na akasema kesho atanipa majibu, hivyo nasubiri tu na asainishwe ili tumalizane. Safi kabisa. Basi na mimi nikawa nimemuelezea kuhusu kununua nyumba, alifurahi sana. Majira ya saa 3 za usiku ndo tulikuwa tunaingia nyumbani, ambapo ndio ilikuwa ni nyumba yake yeye na Michael. Kulikuwa kumepoa mno. Tulisafisha madawa yaliyokuwa yamemwagika ya Jamila, nikasema, Mina, mimi siwezi kulala hapa ise. Sisikii comfortable hata kidogo kuwa hapa. Yaani kweli kabisa hata mimi sijisikii kuendelea kuwa hapa. Na hata hayo mambo yakiisha, hii nyumba naiuza maana imebeba kumbukumbu mbaya sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tunafanyaje? Bora tuende tena nyumbani kwetu. Ah we, hapana. Siwezi tena kulala ukweni. Ni mwanaume ujue. Hapo mimi nilicheka. Sasa umeamuaje? Bora tuchukue apartment kwanza. Sawa mume. Kama utakavyo ba mtu. Au sio eh? Jamila kama ameingia na alionekana mchovu sana, tukasalimiana. Baada ya hapo aliingia chumbani kama amechukua nguo na kila kitu chake, nikasema unaelekea stand eh? Ndio kaka. Basi acha tukupeleke. Hapana kaka, usijali, nitakuwa sawa tu. Mina akasema, usijali Jamila, acha tukupeleke na gari. Stand sio karibu hivyo. Na usiku sio salama kabisa. Sawa dada, asante. Jamila alikuwa kama mpole huyo. Sikuwahi kabisa kumuona hivi kabisa yani. Tukaondoka naye mpaka stand, alishuka na kuzidi kushukuru. Baada ya hapo mimi na bibi wangu tulitafuta apartment nzuri mtandaoni na tulipopenda tukawa tumewasiliana nao na kukubaliana kila kitu. Tukaenda kufanya shopping ya nguo hasa zangu, maana nguo zangu zote zilichoma moto. Basi tukaenda mpaka huko, tukaonyeshwa nyumba ilikuwa na vyumba vitatu vya kulala na kulikuwa na swimming uani, kila kitu kipo ndani na ilikuwa ni nzuri mno hiyo apartment. Basi baada ya dakika za siku nzima tulioga tukapumzika, lakini kusema ukweli siku hiyo tulikumbushia kidogo mambo yetu yale, hivyo tulichelewa sana kulala. Asubuhi mapema nilikuwa nimeamshwa na simu ya dalali, nikapokea. Familia niambia kaka. I say nyumba imepatikana mkubwa na ina kila kitu cha ndani. Ni wewe tu nikuunganishe na huyo mhusika malizane. Asante sana mwanangu. Na wewe na kuingizia maana yako sasa hivi. Namba si ndio ile ile? Ndio tajiri una baya I say. Ukifa uozi na ukioza unuki. Asante sana, ila nitumie picha kwanza nione. Anishatuma tajiri, kitu kimesimama aswa. Mimi nilicheka tu nikaa nimekata simu maana huyu masiara mengi sana. Niliangalia kweli nyumba ilikuwa nzuri mno na ilikuwa kubwa ya kifahari haswa. Sikuamini kwamba na mimi naweza kujipiga kifua nikasema mimi ndo nanunua nyumba kama hii. Kwa kweli Mungu ashindwe. Mina, Makijachwe. Amka bwana, tujiandae. Tunaenda wapi kwani? Umesahau kwamba leo ndo nakupeleka ukweni kwako au? Wapi kijijini kwenu? Ndio. Wow, kweli baby? Ndio. Yes. Mina alinikumbatia kwa furaha sana. Asante sana mume wangu. I can't wait to see your mom. Same to me love. Basi haraka sana tukawa tumejiandaa, basi tukanywa chai. Baada ya kunywa chai tukaenda sokoni kwa ajili ya kununua mavitu vya kupeleka kwa mahome. Tukanunua vitu vingi sana. Nikamchukulia mamangu, mamdogo Ashura zawadi nyingi sana. Tulipomaliza tukawa tumeenda nyumbani kwa kina Mina. Tuliwaga wazee wake na walitupa baraka zote. Basi mpaka kwenye saa 3 asubuhi safari ilianza. Njiani nilikuwa nimeenda nikiwa namsimulia Mina kila kitu kuhusu mahusiano yangu kijijini. Mina akasikitika sana aisee. Kwa hiyo huyo aliyekuwa mpenzi wako cha usiku mpaka sasa hivi yuko na kaka yako. Sijui maana tangu niondoke nyumbani sijawahi kabisa kurudi na leo ndo sasa hivi narudi. Da, aisee, pole baby. Umepitia mengi sana ila naogopa huyo babako wa kambo huyo asije akakudhuru. Usijali mami. Anaenda kunifanya kwa sasa hivi kuwa na amani. Basi safari ikaendelea na vile tulikuwa tuna gari binafsi, hivyo mpaka majira ya saa 9 mchana tulikuwa tupo kijijini kwetu. Nikaendesha gari mpaka maeneo ya nyumbani, sikuamini kuiona nyumba yetu tena. Nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani aisee. Baby, abe, nyumbani kwetu pale. Kweli? Ndio. Kijijini kwetu kumebadilika sana aisee. Watu wengi wamejenga tofauti kabisa na nyumba yetu ndio imezidi kuzeeka tu. Ni kweli, ila kila jambo na wakati wake. Basi nikawa nimesogeza gari mpaka nyumbani nikapaki na kushuka. Mina pia alishuka.
Na alikuwa akapendeza mno. Na vile ni karembo. Na viatu vyake vya kishua vya mchuchumio na vilivyokuwa vimeanza kutangulia nje kabla yake alikuwa ametoka. Alikuwa akavaa mavazi ya gharama sana. Yaani kwa kumwangalia tunasema kabisa huyu sio wa nchi kabisa ise. Wewe unatabasamu nini sasa? Afu mbona niangalia sana? Kama vile hatukushinda pamoja jamani. Au unajua wewe ni mzuri sana mamangu. Kweli? Kabla sijamjibu tukawa tumesikia kama purukushani hivi zikitokea ndani kwetu. Nikasogea haraka mpaka mlangoni na mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Mina pia alikuja haraka sana pale. Ilikuwa ni sauti ya babangu mdogo Mzee Nchimbi. Nimesha kuchoka wewe mwanamke. Mwanamke gani wewe unang'ang'ania tu? Nimesha kuambia umezeeka sasa hivi huna chochote hapa kwangu. Na unataka uache umeniibia kama alivyofanya mwanao huyo mshenzi mwenzio, si ndio? Mamangu kwa sauti ya kilio iliyokuwa imejaa maumivu makali sana akasema, Baba Ashura. Baba Ashura, nimeshakwambia niseme vyote vile. Ukitaka hata niue, lakini siwezi kuvumilia zaidi kusikia ukimwongelea mwanangu vibaya. Kwani uongo mama mdogo? Mbona hilo lipo wazi kabisa eti baba? Alisikika Juma pia akiwa anamsimanga mamangu aisee. Nilifura kwa hasira. Babake akasema, yani kila siku namwambia huenda hilo jambazi lake lilikuwa limekimbilia kijiji cha jirani tu huko, likafanya tukio kubwa, likapigwa mpaka likauliwa huko. Eti oh, mimi mtoto wangu naamini yupo hai, hai gani aliyopo isiyojulikana? Lilishakufa jinga lile, na wewe ondoka ndani ya nyumba yangu mpumbavu wewe. Mfuate wewe mwanao na babake kaburini huko, ugongwe hata na magari ufe kabisa kahaba wa zamani wewe. Hebu niache Baba Shula, unafanya nini? Niache bana. Mlango ulifunguliwa na ghafla mamangu alisukumwa kwa nguvu sana mpaka akashindwa kujizuia, akajikuta kama amedondokea miguuni mwangu. Kabla hata hajainuka mabegi yake alifuata nje, na muda huo huo alitoka babangu wa kambo akiwa kajiandaa tena kumporomoshea matusi kwa mamangu. Ghafla alisimama baada ya kutuona sisi uso kwa uso, na mimi nilikuwa nikimwangalia kwa hasira sana, ambao sijui kama ningeweza kuelezea mtanielewa. Muda huo mamangu yupo miguuni mwangu mimi, lakini uso wake ulikuwa umeangalia juu akiwa ananiangalia huku kaachia mdomo wake wazi, na siamini macho tu ndo ambayo alikuwa yameupamba uso wake mzuri. Kwa nini ni yeye kweli? Akauliza baba kwa mshangao mkubwa sana, hata sijui alikuwa anamuuliza nani. Mwanangu, ni wewe? Upo hai baba? Sauti mamangu ilinifanya nimwage machozi, japo macho yangu hayakubanduka kwa huyu mzee mshenzi. Muda huo huo alitoka Juma akiwa na kikombe cha plastiki kilichokuwa kina chai. Baada ya kuniona ghafla sana alijikuta akiwa anaishiwa nguvu mikononi na kikombe kile kikamdondoka chini. Ni Salim? Juma alikuwa ananiangalia juu mpaka chini, nadhani alikuwa anashangaa muonekano wangu, maana nilikuwa nimependeza mno tofauti kabisa nilivyokuwa nimetoka kijijini. Nilikuwa nimevaa mavazi mazuri na ya gharama, viatu mpaka rangi ya ngozi yangu ilikuwa imenawiri sana, tofauti kabisa na awali. Alizidi kutoa macho kwa mshangao baada ya kuangalia pembeni na kuona ndinga imepaki, gari kubwa la kifahari hasa kwa hapo kijijini. Nikainama nikamuinua mamangu ambaye alikuwa bado analia pale chini. Alisimama akaniangalia usoni. Mwanangu, upo hai babangu? Nipo hai mama. Nimekukumbuka sana. Nilimkumbatia kwa nguvu, mama akalia mno akasema, baba, nilishaambiwa umefariki. Neno humu ndani ni kwamba uliuliwa na watu wa kijiji cha jirani. Nilishakata tamaa kukuona tena baba. Mama nisamehe, nilipoteza namba kwenye basi nilivyokuwa naelekea mjini. Ila namshukuru Mungu nimerudi salama na nimekukuta mzima wa afya mama. Mamangu alijitoa kifuani mwangu akaniangalia juu mpaka chini, alikuwa anatabasamu tu huku akiwa analia. Nikamfuta machozi lakini nikagundua kwamba mamangu alikuwa amepungua sana. Mama alikuwa amekonda sana aisee. Niliumia. Yaani mimi nanenepa napendeza, mamangu anazofika hivi. Aisee, nikajua mkosefu sana. Nisamehe mamangu. Kabla mama hajajibu, mara Mina alikuwa ameshika shati langu upande wa mbavu na kujificha nyuma mgongo wangu kisha kama amechungulia. Nikamwangalia kisha nikawa nimeangalia alichokuwa anaogopa, kumbe alikuwa anamuogopa Juma aliyekuwa amemkodolea macho kweli kweli. Na nilivyo na sura ngumu sasa. Mkaanza kazoea kuona maichibi tu mjini huko. Nikamshika nikamtoa nyuma yangu, usijali mami, hana madhara huyo. Kisha nikamwachia mamangu, nikamsogelea Juma ambaye alikuwa ananiangalia kwa uoga, maana nilivyokuwa na yeye alivyokuwa ni lazima tu angeniogopa. Nilimshika shati nikamvutia nje. Nikampa ngumi nzito kweli kweli ya shavuni, akadondoka chini kwa kishindo. Nikamwangalia kwa swali nikasema, nisikilize Tahila wewe.
Hiyo ni kwa ajili ya kumkejeli mamangu. Nikamkanyaga tena tumboni. Nikasema tena na hiyo ni kwa ajili ya kumtishia mke wangu. Boya wewe. Baada hapo nikamwangalia babake ambaye alikuwa anameza mate. Nikaanza kumsogelea, lakini kabla sijamfikia haraka sana alikuwa amekimbilia mabegi ya mama. Alikuwa ameyatupa nje na kwa mbwembwe na kashifa za kutosha, akaanza kuyaingiza ndani. Alifanya hivyo mara tatu, maana viroba vya mama vilikuwa vitatu. Anachukua na kukimbilia ndani, anaweka, anarudi haraka haraka, anachukua jingine, anarudisha mpaka kamaliza yote. Kisha akaniangalia na kuanza kujichekesha pale. Silikuwa tunamwangalia tu. Mwanangu, karibu baba, jembe langu, karibu nyumbani. Alisema hivyo kwa tabasamu la wasiwasi na kutaka kunikumbatia. Nikamwangalia mamangu ambaye alikuwa anamwangalia kwa mshangao. Mama akanitazama akasema, mwanangu, usifanye tena chochote kile. Waache tu. Hao watalipwa na Mungu. Mama, kwa nini wakupige? Kwa sababu mimi sikuwa nawe hapa. Wanakuonea kwa sababu ulikuwa peke yako mamangu. Mwanangu, najua unaumia sana baba. Ila nakuomba usifanye tena chochote kile. Maana unaweza ukaua kisha ukapata kesi ya mauaji. Nimesha kupoteza kwa mara ya kwanza baba. Naomba nisikupoteze kwa mara nyingine. Nilishusha pumzi ndefu nikamwangalia huyo mzee. Sawa mama, nimekuelewa. Mwanangu, kumbe umekuja na mgeni jamani, hata nilikuwa sina mawazo naye jamani. Mwanangu, karibu sana mama. Samahani, usijihisi kuwa nimekupuuza, ila sikuwa sawa mwanangu. Usijali mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, karibu sana nyumbani. Asante mama. Eti mwanangu, mbona hujanitambulisha jamani? Mama, huyu ni mke wangu mtarajiwa, anaitwa Salmina au Mina. Oh jamani, karibu mama. Nilimkumbatia Mina kwa furaha sana. Mina alitabasamu maana tangu afike alikuwa hajakaribishwa na badala yake alifikia tu kwenye mauzauza tu jamani. Hadi niliona aibu eti. Muda huo mzee Mchimbi akakimbilia ndani, mara akatoka na vigoda vile akaweka chini. Karibuni sana wanangu, karibuni mkae jamani. Yani wewe Juma we, hebu inuka hapo chini ukalete mkeka watu wakae. Unakaa unajinyonga nyonga tu hapo hapo chini kwa ngumi gani sasa uliopigwa hapo wewe? Hebu changamka bwana mwanaume wewe. Juma alikuwa bado anajizoazoa pale chini. Wewe bwana kisha bwana, uone hao watu wamechoka na safari. Juma kasimama akiwa anamwangalia babake kwa hasira sana. Hebu ingia ndani kalete mkeka huko, unamwangalia nani hivyo mjinga wewe? Watu wamechoka na safari, wanahitaji kukaa wapumzike, wapate chakula, maji ya kuoga na chumba chao kiandaliwe kwa ajili ya kupumzika, na unadhani kwamba nani atafanya vyote kama sio wewe? Mbona mamako ndo hawezi kufanya hiyo kazi ikiwa wewe na ile taifa lako mpo? He, jamani. Yaani huyo mzee alivyokuwa anajibaliza sasa. Muda wote mama alikuwa anamshangaa tu, ghafla binivu alivyobadilika. Juma aliingia ndani akiwa kanuna vibaya mno, akatoka akiwa na mkeka akautupa hapo na kutaka kuondoka. Wewe hebu rudi hapa sasa hivi. Baba, lakini nimeshaleta huo mkeka sasa jamani. Hebu tandika hapo, watu watakaje kwenye mkeka uliokunjwa? Kwanza nimetoka tazamana. Mama akacheka na kuunganisha mikono yake makubwa. Mama alikuwa bado anashangaa. Juma alitandika mkeka akiwa kakunja uso kweli kweli. Karibu bwana, karibuni. Kwa hiyo tukasogea tukawa tumekaa. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kigoda, ila Mina na mama walikuwa wamekaa kwenye mkeka. Kisha kigoda kingine alikuwa amekaa baba. Juma alitaka tena kuondoka, babake akamuita kwa ukali mno. We mjinga wewe, hebu rudi hapo, unaenda wapi? Asa baba, nitakaa hapo nafanya nini mimi? Haraka sana washa moto hapo na upikie wageni sasa hivi. Juma alizidi kufura huyo. Akaniangalia kwa hasira, mimi nilikuwa namwangalia tu kwa tabasamu, yani mpaka raha. Mama akasema, mwanangu, imekuwa jamani mpaka ukawa hivi baba? Na umepata mwanamke mzuri jamani. Mmeendana wenyewe. Nimefurahi sana kukuona mka mwana wangu. Mimi nilitabasamu kwa furaha sana. Asante sana mama, na tumekuletea zawadi. Mimi nilisimama na kusogea kwenye gari, akafungua buti na kuanza kushusha mizigo. Baba akauliza kwa kujichekesha tu, eti jembe langu, ni ile ni gari yako au ni ya mkwe wetu? Mama alimkata jicho, nikasema ni ya kwangu. He, naona mambo yako sawa kabisa kijana wangu. Mimi sikumjibu wala nini. Muda huo Mina kafika pale na begi kubwa akampa mama. Mama alifurahi sana. Juma alikuwa amekaa jikoni anapambana kuwasha moto. Muda huo huo tulishtukia baada ya kusikia kishindo kikubwa sambamba na kulukiwa na maji kidogo. Tuligeuka na kumbe alikuwa ni Chausiku aliyekuwa amedondosha ndoo ya maji aliyokuwa kabeba. Nilimshangaa maana alikuwa kachakaa vibaya mno na alikuwa na mimba kubwa tu, yaani ni kama ya miezi 8 au 9 kabisa. Chausiku wa kuamini macho yake alikuwa ananiangalia akiwa kachama mdomo wake wazi kabisa, huku akiwa anashindwa kabisa kuzuia machozi yake. Salim aliita kwa sauti ya uchovu sana, yaani kama mgonjwa. Jamani, mnajua nilimwonea huruma eti. Alikuwa ameharibika mno. Salim, ni wewe? Ndio Chausiku, na mimi habari za siku nyingi.
Nilivyomuuliza hivyo Chausiku alijiangalia alivyo na kuinama chini kwa aibu. Alikuwa anafuta machozi yake. Wewe hebu sogea hapo jikoni umsaidie mume wako kuwapikia wageni. Na wewe Juma, mtambulishe ndugu yako mkeo, maana alivyoondoka kushuhudia ndoa yako eh. Hey, kwanza nikamwangalia Amina. Kumbe mpaka walioana. Amina alikuwa anamwangalia tu Chausiku. Kisha ananiangalia mimi. Yaani alikuwa akituangalia kwa zamu, ni kama vile alikuwa anatulinganisha hivi. Je, tuliendana kweli? Bila kujua mwenzie zamani nilikuwa niko choka mbaya sana. Nikasema, najua mzee, najua kwamba Juma ndo mume wa Chausiku, hata usijali. Oh kweli eh? Ndio. Chausiku alianza kwa sauti kama amekata tamaa. Salim, ina maana umeoa? Kabla sijamjibu Juma alikuwa amesema, we mpuzi, unamuulizaje kuwa kaoa mbele yangu mimi tena unaonekanika umeumia kweli kweli, unawezaje mjinga wewe? Kipigo nilichokupa juzi hakijakutosha sio? Samahani mume wangu. Chausiku alikuwa amejibu hivyo na kumwangalia Amina. Alimwangalia sana na kuona mwanamke aliyekuwa ameichukua nafasi yake kwa ujinga wake mwenyewe. Yaani amfikia hata unywele. Na Amina alivyokuwa na macho mazuri meupe, basi alimwangalia kwa kujiamini sana mpaka raha yani. Mimi nilikuwa na enjoy tu kwa alivyokuwa anateseka wa mbwa. Mama alifungua zawadi zake, alifurahia sana ise. Alivyokuwa anaendelea kufungua mara tukawa tumesikia mzee Nchimbi, baba Juma. Mara aliyekuwa anaita alikuwa ametokea, alikuwa ni yule kiongozi wa kijiji ambaye alikuwa akiniwinda na huyu mwenzi hapa. Yaani mwanao wiki nzima hii hafiki kazini, mara oa anaumwa, mara kilienda kikarudi. Nasema hivi kuanzia sasa hivi hana kauli yake ilikuwa imeishia njiani baada ya kukutanisha macho yake na yangu. Salim? Ndio mzee, shikamoo. Marhaba mwanangu, jambo. Kama unavyoona mzee niko sawa. Karibu mwanangu. Akauliza akiwa anaangalia gari langu, anamwangalia na mwanamke wangu. Kijana, naona umejipata bwana. Sasa kabla sijamjibu simu yangu iliita, nikaangalia namba ilikuwa ni ngeni, nikapokea. Halo? Yaloka Kamindo mwenye nyumba ile inayouzwa eh. Niliposikia hivyo na ndivyo na sifa sana, nikaweka loudspeaker. Oh, ile niliyotafutiwa na dalali Msafi? Ndio kaka, ndo mimi kabisa. Niambie. Nyumba ipo tayari kaka, na kila kitu cha ndani, kazi ni kwako sasa. Kama upo tayari unaweza kuja kuangalia, ukiipenda uchukue, maana madalali ni wengi sana ambao wananisumbua. Usiniambie tu ni ya vyumba vingapi kisha nitumie location, mimi kesho asubuhi nitakuwa niko hapo. Una hakika unaichukua lakini? Kaka, mbona kama unanichukulia hapo kiongozi? Nimekwambia nyumba naichukua, uelewe ni sapo. Sawa kaka, nyumba ina vyumba 7, ni gorofa. Vyumba 5 vipo juu na viwili viko chini. Ina gereji 2 na bustani, ina bwawa la kuogelea japo sio kubwa sana. Ina sebule 2, jiko la ndani, vyumba 5 vyote vina vyoo na bafu za ndani na viwili ndo vina share. Geti kubwa na nyumba ya mlinzi pembeni. Okay, sawa, bei gani? Alitaja bei alipokuwa ametaja tu, ghafla mzee Nchimbi na mkuu wa kijiji wakapaliwa na kuanza kukohoa. Mimi nilitamani kucheka kusema ukweli, maana nilijua huo ni mshtuko. Nikasema sawa kaka, kesho nakuletea pesa yako taslimu bila kupungua hata 100. Na baada ya kukabidhiana kila kitu, nataka kesho hiyo hiyo nihamie, maana siku sio nyingi na kwenda kuoa, hivyo nataka nyumba yangu haraka sana. Sawa kaka, nyumba umepata, asante. Nilikata simu, mama alikuwa ananiangalia kwa tabasamu. Mwanangu, kwa hiyo umeshafikia huko baba? Wapi mama? Yaani unanunua nyumba mjini ya kifahari kiasi hicho baba, tena gorofa? Nikatabasamu nikasema nimepambana kwa ajili yako mamangu, umeendelea kwa shida sana, sasa ni wakati wako wa kula matunda. Hata mimi babako nimekulea mwanangu. Jamani, huyu mzee vipi? Nikamwangalia kwanza akasema, alafu mwanangu, si utaondoka na sisi eti? Hapo Juma na Chausiku wakaniangalia masikio wima, wanasubiri kusikia jibu langu. Nikasema samahani mzee, nina nafasi ya watu wawili tu, mama na Ashura mdogo wangu. Kwanza yuko wapi mama? Yupo kwangu. Baba yupo na rafiki yake huko wanacheza huko. Si unajua mdogo wako na mwanangu walivyoshibana eh? Alikuwa ni kiongozi wa kijiji. Mimi kwanza nikatabasamu kwa kusikitika. Yaani pesa kweli mavi ya shetani. Kwa hiyo watu wamechanganyikiwa kiasi hiki na kisa pesa tu. Akasema acha nikamuite sasa hivi baba, usijali. Kweli akaondoka haraka sana. Akasema lakini Salim, basi ungeondoka japo hata na kaka yako. Mzee, nimekwambia sina nafasi zaidi, uelewe nini hapo? Sawa baba, basi atakuja kwa basi, si utampokea na kumfunza kazi ili naye pia japo awe kama wewe hivyo, si unajua tena udugu kufaana na sio kufanana. Mimi nikasema wahenga hawaamini macho yao mzee. Sisi hatufanani. Wala hatufanani. Unamaanisha nini kijana wangu? Mzee, mimi nilienda mjini kwa shida sana. Niliishi pia maisha magumu sana. Mnajua nilikosea kufa mara ngapi? Mnajua nilipitia changamoto nyingi kiasi gani mpaka hapa nilipo? Na wakati huo nyie mpo huku, kazi yenu kumsimanga mamangu tu na kunitabiria mimi kifo. Sasa basi kila upuuzi mliokuwa mkiuongea niliusikia nilivyokuwa nimefika hapa. Kwa hiyo kama huyo mwanao anaona akija tu mjini maisha yake atakuwa kama yangu, basi aje. Ila cha kuwashauri tu atafute pa kufikia. Maana mimi kwangu kumejaa. Sihitaji mgeni kati yako wewe na mwanao wala mkewe. Juma akasema, lakini Salim babangu ndo kakulea mpaka umekuwa. Kumbuka babako alikufa kitambo sana na ulikuwa kila jasho langu mimi pamoja na baba. Kwa nini unakumbuka mabaya tu na haukumbuki mema yetu mdogo wangu? Juma, namshukuru sana Mungu wangu, kitu nilichorithi kutoka kwa babangu mzazi ni kukataa kabisa kutumia kitu chenye masimango. Kitu usichokijua, mimi sijai kabisa kula chakula ulichonunua wewe wala babako. Kila siku kabla ya kula lazima nisemwe, mwanaume mzima nipigwe, nidhalilishwe kisa chakula. Huo moyo wa kula ningeutolea wapi labda? Nilikuwa nakula kile alichokitafuta mamangu tu au mimi mwenyewe na sio nyinyi. Kwa hiyo kama nikosea kuwanyima hifadhi mjini, basi Mungu anisamehe tu. Maana moyo huo sina. Wewe kama unapataka sana mjini nenda, ila tafuta kwa kukupokea na sio mimi Salim. Nikaongea nikiwa serious kweli kweli. Cha usiku alikuwa kimya tu, anatilia huruma hatari. Kaka Salim, nilishtuliwa sauti ya mdogo wangu Ashura. Wow, mami. Nilisimama nikamkumbatia kwa kumbeba juu juu. Alifurahi mno. Kaka jamani, umependeza wewe. Kweli? Ndio kaka, shikamoo. Aliniamkia Mina. Alikuwa ametabasamu. Marhaba, mambo kipenzi. Poa, wewe ni mzuri kaka, angalia. Angalia cheni yako inavyong'aa jamani. Nikacheka nikamwangalia cha usiku. Alikuwa kavimba huyo. Anamwangalia Mina kwa wivu kweli kweli. Mimi nikacheka tu. Ashura akasema, ni nani kaka? Ni wifi yako huyo. Kweli kaka? Ina maana ndo mkeo? Ndio. Kweli? Jamani mzuri. Nikajikuta nikiwa nacheka kwa sauti maana Ashura alivyokuwa akimshangaa Mina sasa. Du. Njoo wifi yangu. Mina alimuita. Hapana wifi. Takuchafua jamani. Usijali kipenzi, njoo bwana. Kweli? Hebu nenda huko. Nikakasukuma. Kakaenda kakiwa kanacheka. Kweli kalimkumbatia Mina kisha akaniangalia tena. Kaka. Ananukia vizuri huyo. Eti sana jamani. Mina alikuwa anacheka tu. Muda baba Mudi hana kabisa yani. Ameshakataliwa kwenda mjini yeye na mwanae. Anatuangalia tu kwa macho aliyokuwa ameishiwa pawa. Nikasema mama, Kizibo yupo mshikaji wangu? Yupo baba. Sawa. Acha mimi nikamuone kidogo. Wewe muandae Ashura, jiandae na wewe. Nikirudi tunaondoka. Maana kwa hali niliyoikuta hapa, sijisikii kabisa kulala humu ndani. Nahisi naweza kuua mtu. Nikapata kesi bure. Sawa mwanangu. Kaka tunaenda mjini? Ndio mdogo wangu. Nataka ukasome huko. Wewe mtu mzuri sawa? Sawa kaka. Ashura alikuwa amenikumbatia kwa furaha sana na kukimbilia ndani haraka sana, alikuwa ametoka na ndoo ya maji. Akaelekea chooni akiwa kafunga kanga kifuani. Mimi nikacheka sana. Cha usiku alivyokuwa anamkata jicho sasa. Nikamwambia wewe, hebu acha kumwangalia mke wangu kama hivyo wewe tafadhali wewe. Ala, usije ukampa mikosi ya husuda zako bure. Cha usiku kusema kitu alisimama tu kwa hasira na kuondoka na tumbo lake. Mimi nikamshika Mina nikaondoka naye kuelekea kwa Kizibo. Nilifika nikamkuta anafua. Ah, vipi ni macho yangu au unaona mauzauza hapa? Bado hujakosea mwanangu. Da, Salim umewaka kaka. Yaani unajua siamini kwanza kama upo hai. Maana wewe babako akambo alishatangaza kijiji kizima kwamba ulikufa, japo katika watu ambao hawakuamini hilo ni mimi, na mimi ni mmoja wapo. Poleni sana kwa kuwekwa wasiwasi aisee, lakini mimi nipo mzee. Da, aisee. Karibu sana, karibu sana dada. Kizibo alikuwa amesimama na kumpa mkono Mina. Karibu ndani bwana. Kwa hiyo tukawa tumeingia, tukawa tumekaa sebuleni, kulikuwa na visturi tu kama vinne hivi. Nikasema, shemeji yako huyo kaka. Ah, aisee wewe Salim, unamaanisha nini labda? Kwamba huyo ndo mkeo au? Ndio maana yake. Ah, aisee. Hongera sana kaka, kweli umeoa mwanangu. Asante mwanangu, ndo mipango harusi imeanza sasa. Du, aisee, karibu sana shemeji. Asante. Oya, naomba maji basi niingia dabuni maana nimebanwa hatari yani. Ah, Salim, kwamba hujui maji yanapokaa jamani, mtu alikuwa unashinda hapa. Mimi nikacheka, nilikuwa nimesimama nikawa nimechukua maji nikatoka nje nikaingia chooni, na nilivyokuwa nimemaliza nikatoka, lakini nilivyokuwa nimetoka tu kuingia ndani, ghafla nilivutwa kwa nyuma. Nikaenda mzima mzima maana sikutegemea kabisa hilo. Nilifika nikaegemezwa ukutani nikashtuka sana, lakini Nilishusha pumzi baada ya kumuona, kumbe alikuwa ni Chausiku. Wewe, hebu niache bwana, wewe dem vipi? Salim, kwa hiyo ndo umenisahau haraka hivyo kweli? Asa unatakaje? Naomba unisamehe Salim, nakuomba sana. Najua unanipenda sana baba, tafadhali sana. Alafu nikisha kusamehe, naomba tuache yaliyopita tugange yajayo kipenzi. Najua unanipenda sana, hebu naomba turudiane tafadhali. We mwehu nini? Na hilo tumbo lako mimi nikupeleke wapi? Salimu, hii mimba mimi naitoa, haki ya Mungu tena. Hivyo huogopi? Ilitokea sauti nyuma ya Mina, nikashtuka kidogo maana haka nikafumanizi ka kimya kimya haka. Nakuuliza huogopi msichana? Yaani na mume wa mtu kabisa umemwegemeza ukutani unajitongozesha? Wewe, mimi sio mtu mzuri kabisa binti. Cheza na ugali kwenye sahani lakini sio mume wangu mimi. Tuliyoyapitia tunayajua wenyewe. Lakini hata mimi alikuwa ni niondolee hadithi za bunuazi hapa. Mimi hapa alikuwa what? Alikuwa witch hu we. Sitaki matatizo nawe binti. Kaa mbali na mume wangu, ona na sura yake ilivyopauka hivyo. Lo. Mimi nilimaliza na msonyo. Mimi nilikumbuka Chausiku alivyokuwa amenichamba nilivyomfumania na Juma. Hapa nikasema kweli Mungu halali na deni. Tenda utendavyo, ila ipo siku na wewe utatendewa watu. Kama ni kizuri basi kitakurudia, na kama ni kibaya pia kitakurudia vile vile. Chausiku alitaka kuongea, nikasema wewe ukiongea chochote kile nakupiga. Mwangalie kwanza mwanamke ambaye unataka kubishana naye, alafu jiangalie na wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Maisha uliochagua kuyaishi na Juma kwa tamaa za kuharakia pesa ndo hayo mama. Achana na mimi, uwe na maisha mema. Nikamshika Mina tukarudi ndani, basi tukapiga story sana rafiki yangu Kizibo. Ilifika majira ya saa 1 za usiku, nikawa nimempa Kizibo pesa za kufungulia biashara. Kizibo hakuamini. Salimu, asante sana kaka. Asante sana. Usijali Kizibo. Unastahili mwanangu. Uliokoa maisha yangu kaka. Msaada ulionipaga kipindi kile ni mkubwa sana. Hii hapa namba yangu ya simu. Siku yote kama niambie, na hata kama ukihitaji kuja mjini, wewe niambie tu. Nitakupokea kaka. Da, asante sana kaka. Mungu akuzidishie palipotoa hizo. Zijae mara 100 ya hizi kaka. Asante sana. Usijali Kizi. Basi tuliaga pale na kuondoka, tukafika nyumbani tukamkuta mama na Ashura hapo tayari na viroba vyao. Muda huo alikuwa pia yule mzee kiongozi wa kijiji alikuwa na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa lika moja na Ashura. Avuna akasema, mwanangu, huyu ndo rafiki yake na mdogo wako, huyu hapa ni mwanangu. Kwanza nikacheka nikasema, sawa mzee, nimemuona. Ba mdogo nakuomba mara moja. Nimwambia hivyo babangu wa kambo aliyekurupuka haraka sana alipokuwa amekaa na kuja haraka nilipo. Nilisogea naye pembeni kidogo, nikaa nimempa pia pesa ya mtaji. Nikasema hiyo unaweza kufungua genge au hata duka. Hivyo nadhani nilichokifanya sio kidogo mpaka hapo. Asante sana kijana wangu. Usijali baba. Hii hapa namba yangu ya simu. Ukihitaji chochote kile niambie. Ila uwe na aibu. Usije kuniomba vitu vikubwa maana mimi ni legelege na mwanao Juma ndo kidume. Nikaongea kauli hiyo ambayo alikuwa anapenda sana kuitumia kuniambia mimi kipindi hicho. Aliona aibu na kuinama chini. Mimi nikamwacha pale nikamfuata mama. Tuondoke mama. Lakini nikashangaa mama alikuwa amegandisha macho yake tu kwa Mina. Alikuwa anamwangalia pia kwa kujishtukia hivi, maana mama alikuwa anamwangalia sana, yani kama vile anamkagua hivi. Mama kwema? Mama aliniangalia na kuachia tabasamu la furaha. Muda huo Chausiku alifika, mama akasema, mwanangu, ulipanga kunificha mpaka lini jamani? Kukuficha nini mama? Kumbe nakwenda kuita bibi jamani. He, umejeje mama? Akauliza Mina kwa mshangao wa tabasamu. Mimi ni mtu mzima mwanangu. Kwa kuangalia tu naelewa. Mimi nikafurahi mno. Chausiku akasema, Salim, ina maana kwamba umempa mpaka mimba? Lakini anyamazishwa na kofi la mgongoni lilikuwa limetoka kwa mume wake Juma. We mwanamke, nitakuja nikuue malaya mbwa wewe. Si hata kwa ajali wala nini. Tuondokeni jamani. Basi tukapanda gari, ba mdogo akasema, lakini mama Shula, kumbuka wewe ni mke wangu eti. Mama akasema, Nchimbi, talaka ulionipa usiku wa jana kuamkia leo bado ninayo. Na kwa kumbukumbu zangu ulishawahi kunipa 2 enzi za ujana wetu. Na hii ndio ya 3. Hivyo mimi na wewe ndo basi tena baba. Uwe na maisha mema. Kisha akapanda ndani ya gari. Baada ya kumaliza kuweka mizigo kwenye gari niliwasha, nikaondoka nikiwa nawachia vumbi tu na kuwawashia mataa usoni. Basi njiani ilikuwa ni stori za mimba tu. Mama alifurahi mno. Tulichelewa sana kufika mjini kwa sababu tulikuwa tunasimama njiani kwa mara kwa mara, hasa kwa ajili ya kupata chakula, kuona maeneo. Si mnajua tena mtu akiwa na gari binafsi anafanya anachotaka mwenyewe.
Basi mimi tukafika mida ya saa 2 za asubuhi, mdogo wangu alikuwa kalala mwenyewe kachoka kotali. Tukafika kwenye ile apartment tulikuwa tumepanga. Nikambeba mdogo wangu nikamlaza chumbani. Mimi na mama alikuwa amesaidia kuingiza mizigo ndani. Walivyokuwa wanaingia na kutoka pamoja, mimi nilikuwa naangalia tu. Kusema ukweli, hakuna siku niliyokuwa na amani ya moyo kama siku hiyo. Nilikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Muda wote meno nje tu. Jamani. Basi alipomaliza niliwaaga kwa ajili ya kwenda kuonana na yule mtu wa nyumba. Wakaniruhusu vizuri tu. Basi kweli nikawa nimeondoka, nikawa tulikutana ambapo nyumba ilipo. Maana alinitumia address ya pale. Wow. Nikuta nikawa nimesema hivyo baada ya kuona nyumba ilivyo. Basi nikajiridhisha kila kitu kipo sawa. Tukaandikiana, mashahidi wakaletwa. Mimi nikampigia mzee Khalid simu. Na namshukuru Mungu siku hiyo hakuwa na mambo mengi hivyo. Alikuwa na ndo shahidi wangu mimi. Alikuja na aliahidi kuwa mwanasheria wangu mimi na familia yangu. Kusema ukweli nilifurahi sana. Basi nikarudi nyumbani na nilikuta mama na mkwe walikuwa wamemalizia kuandaa chakula cha jioni, tukala. Baada hapo tulipakia mabegi yetu ndani ya gari na kuelekea ilipo nyumba yetu. Mdogo alikuwa na kazi ya kushangaa majumba ya mjini tu na watu wanavyopendeza. Tukafika mjengoni, ile tunaingia tu mamangu machozi yalimtoka. Mama vipi, mbona unalia? Siamini mwanangu, hii ni nyumba yako? Ndio mama, ni nyumba yetu. Mimi na ninyi hapa familia yangu. Mama alinikumbatia kwa furaha na nitamani baba angelikuwepo. Akaona juhudi za mwana. Usianze sasa mama jamani. Mdogo alikuwa anarukia kwenye makochi hatari. Mimi nafurahi tu. Haya ndio maisha niliyoyatamani jamani. Kazi yangu ya halali, mali za halali, mke wangu wa halali na mamangu na mdogo wangu pembeni, ambao ndio furaha yangu ya milele. Aisee, nilikuwa na furaha mno. Nilikuwa na furaha mno. Basi siku iliyofuata nikampeleka mama na mdogo wangu kuwafanyia shopping, na siku zilienda huku familia yangu na familia ya mke wangu pia wakiwa busy kuandaa harusi yangu mimi na Mina wangu. Na mke wa mzee Haridi pia hakuwa nyuma, walikuwa ni kama familia jamani. Nilipenda mno. Basi siku zikazidi kwenda na hatimaye mimi na Mina tukafunga ndoa. Nyumbani kwao walifanya sherehe kubwa sana na vile najiweza. Basi rasmi Mina akawa ni mke wangu halali kabisa. Nilianza naye maisha huku nikiwa nafanya kazi kwa mzee Khalid kama dereva wake, na mshahara alikuwa ananipa wa kutosha tu. Siku zikazidi kwenda, nikamwandikisha mdogo wangu kwenye shule ya gharama sana. Nikamfungulia mamangu biashara, maana alikuwa hapendi sana kushinda nyumbani. Miezi 6 ikafika, mkaka kwenye nilikuwa nimekaa naye sebuleni akiwa nilikuwa namkandakanda miguu maana ilikuwa imevimba kweli kweli. Mara tukasikia kengele getini. Nikasimama nikaenda kufungua. He, wewe. Nikashangaa baada ya kumuona yule mlinzi wa kwenye nyumba moja hivi kati ya nyumba nilizowahi kujaribu kuomba kazi za ndani kipindi kile nilipokuwa nimefika mjini. Huyo kijana alinitokana sana kunifukuza kama mbwa akidai kwamba mimi ni mwizi. Karibu. Yule kijana hakuamini anachokiona mbele yake. Anaangalia juu mpaka chini. Kijana, nikusaidie nini? Kaka ni wewe? Kijana, nikusaidie nini? Nikaongea kwa msisitizo maana niliona kama nataka kuletwa mazoea hapa. Na naomba kuonana na mwenye nyumba. Ndo mimi hapa. Naam, mwenye nyumba ndo mimi. Hapo kijana alizungusha tena macho yake kwenye nyumba ile na kuinamisha uso wake chini kwa aibu. Nilikuwa naomba ajira kaka. Ajira gani? Yoyote tu kaka. Na uliokuwa unafanyaje? Kule nilifukuzwa kaka. Kwa nini? Walikosa pesa hivyo wakasema mimi ndo nimechukua. Oh, kumbe wewe ni mwizi. Hapo yule kijana akapiga magoti, hapana kaka, mimi sio mwizi. Naomba unisamehe kwa kitu nilichowahi kukufanyia cha kudharau. Hili ni funzo nimepata kwenye maisha, usimdharau mtu aliye chini yako maana hujui kesho yake. Nilikuwa ni mjinga sana na mjeuri sana kwako. Lakini leo mimi ndo ambaye nakulilia kama hivi. Naomba unisamehe kaka, maisha yamenifunza, napata shida sana. Mke wangu amejifungua mapacha kaka. Mama yangu ni mgonjwa sana. Mdogo wangu kasimamishwa shule. Na mimi sina ajira kaka. Familia inanitegemea. Naomba unisaidie kazi yoyote mimi nitafanya. Hata kama nitapokea 20,000 kwa mwezi, nitashukuru sana. Kwanza nikashusha pumzi ndefu. Kijana alikuwa anatilia huruma sana aisee. Hebu simama. Kula akasema haraka nikasema, kitendo ulichowahi kunifanyia usimfanyie mwingine, nauma sana. Kudhalilishwa kiasi kile kisa umaskini tu. Kaka nimeshadhalilika sana. Yaani ni kama vile machozi yako yalinilaani mimi. Mpaka nakwambia dunia imenifunza kaka. Najua ndio yapitia, naomba unisamehe kaka. Okay, mimi hapa sina mlinzi. Hivyo utakuwa mlinzi wangu kuanzia sasa. Kesho mapema njoo uanze kazi. Asante sana kaka, asante sana aisee. Yule kijana alikuwa anataka tena kupiga magoti lakini nikamzuia. Basi kweli kesho yake lazima alikuwa ameanza kazi. Siku zikaenda hatimaye mke wangu alijifungua mtoto wa kiume. Nilifurahi sana maana ilikuwa ni ndoto yangu kupata mtoto wa kiume. Japo Tulikuwa na Dani pia, ila yeye alikuwa anaishi na bibi yake sana, ambaye ni mama yake mke wangu. Dani alikuwa anampenda sana bibi yake, hivyo kwetu alikuwa akija mara chache sana. Mwanangu nilimpa jina la Mzee Khalidi, maana alishakuwa kama babangu kabisa ise. Na mamangu na mke wake ni mashosti vibaya mno. Wanaelewana hatari. Basi mpaka sasa mtoto wetu ana mwaka na miezi kadhaa na maisha yetu hana vipengele kabisa. Na tunazidi kumwomba Mungu atulinde na changamoto kwenye maisha yetu, maana tuna amani zote. Mkuu Richard na grupu lake zima walihukumiwa kifungo cha maisha jela bila dhamana wala msamaha wote ule. Kitendo ambacho kilinifanya kila ninapokuwa nafanya ibada lazima nimshukuru sana Mungu wangu kwa kunipa uwezo, nguvu na ujasiri wa kusaliti watu wale na kujiondoa kwenye lile janga kubwa lililokuwa mbele. Hata kama nisingewatoa nje mimi, lakini siku moja ukweli lazima ungejulikana tu. Hivyo maamuzi magumu niliyokuwa nimeyafanya ya kuhatarisha maisha yangu kwa kuwa msaliti kwao, leo hii ameniokoa. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha na sio binadamu mwenzako. Ikiwa utamtanguliza Mungu, basi fanya kile unachoona ni sahihi kwenye maisha yako, hata kama kitakugharimu, ila Mungu huwaga pamoja na watu wema na sio waovu. Asante kwa kunisikiliza, sina la ziada kwenye mkasa huu wa maisha yangu. Samahani kwa nilipokosea na asanteni kwa mliojifunza kupitia mimi. Na huo ndio mwisho wa simulizi Maamuzi Magumu. Asante.